Ndo niliiona ile ile. Hawa watu walikuwa wanaishi wao na Allah kahataini, kama hivi wanavyotaka ndivyo Allah anavyofanya, haendi kinyume. Maisha haya hata sisi yanawezekana, hata sisi yanawezekana. Tena kama tutafanya uchunguzi, tukichunguzana maisha haya wanayo watu mmoja mmoja wanayo, chunguzeni tu. Tena unaweza ukamwona huyu ukamdharau, kumbe ndo yeye. Haya maisha yanawezekana. Ali akamwambia Umar, ya amiri almu'minin, niongeze tende. Amiri akamwambia hiyo inakutosha, hiyo hiyo inakutosha. Ah, niongeze ni tamu sana. Akamwambia inakutosha. Niongeze ni inakutosha. Akamwambia Ali, usitaki haribu ndoto. Usitaki kuharibu ndoto. Nikikuongeza hapa ndoto utaiharibu, hautafikia lile lengo ambalo unatakiwa kufike. Niambie ukweli, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuongeza? Ha? Vitu vingine ukihadithiwa unaweza ukasema ah, mnatudanganya tu, maana sio kweli hata kidogo, au sio? Kwa sababu sisi na wao mashariki na magharibi twafanana fanana nao kwa kuvaa vilemba kidogo, sawa eh? Kofia kofia kidogo, ndevu ndevu kidogo, twafanana fanana nao. Hatufanani nao, twafanana fanana nao, pamoja na kwamba wenyewe twajiona twawashinda eh? Maana tuna matatizo kweli sisi. Kanzu zetu hizi zatutisha sana hizi. Kanzu za kupendeza pendeza. Ukishavaa kanzu yako kama hii yatoka Yemen, au sio? Basi tena watu wote si watu. We na hii kanzu yako inakwambia hii kanzu, bwana wewe, bwana wewe kama Abubakari, wewe kama Umari, bwana wewe, bwana wewe, wewe ndo wewe tu, wawashinda hata hao. Ndo tulivyo. Akamwambia, umejuaje kama mimi haya yamenitokea usingizini? Kila mmoja sikalala kwake. Akamwambia, ya Ali, umesahau hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ittaqu firasata almu'min, ogopa uangalizi wa muumini. Innahu yandhuru binurillah, anaangalia kupitia nuru ya Allah, atayaona usiyoyaona, atayajua usiyoyajua, anafanya mambo kwa idhini ya Allah. Unaweza ukamuuliza, labda pengine wewe mwenyewe ndio umemuona huyu mtu ni mtu mzuri, ngoja nimuulize swali. Bwana, kuna mwanangu hapa anaumwa, nimpe dawa gani? Au sio? Akamwambia hebu jivu limo humo, chukua jivu lichunge kidogo, alafu tia kwenye maji mpe. Akimpa akapona. Wewe hesabu yako itakudanganya kwamba hili jivu ni dawa ya tumbo, si ndio? Siku ya pili akiumwa ukimpa anazidi. Tunaelewana sio? Siku ya pili akiumwa na tumbo lile lile, ukimpa ile dawa anazidi. Hivi vitu haviendi bure bure. Haya maisha sio maisha ya kwenda bure bure. Ayahsabu al-insan an yutraka suda. Unafikiri umeachwa tu fanya kila mmoja anavyotaka, afate taratibu atakazo? Hapa hatukuja hivi. Hapa tumekuja kwa taratibu maalum, lazima tufate taratibu maalum tulizopangiwa na mpangaji. Siku moja Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliumwa na tumbo. Kaambia, ya Rabbi, tumbo linaniuma na unaniona na wewe ndio mwenye dawa, hebu nipe dawa. Akaambiwa, tazama kuliani kwako kuna mti. Alipotazama akauona yeye na uona, akaambiwa haya, chuma huo mti, tafuna hayo majani. Akatafuna akapona. Sema da, huu mti dawa kweli. Nimetafuna tu nimepona. Basi amekaa miaka miwili mitatu, tumbo likaja likamuuma tena. Akasema nakumbuka siku moja nakumbuka siku moja niliambiwa mti fulani dawa. Akautafuta, akatafuna majani, tumbo likazidi likazidi mpaka akachanganyikiwa. Katafuna tena, limezidi tena. Sema itakuwa nimekosea, sijui siwo au vipi. Akamwambia, wa Rabbi, tumbo na leo linaniuma, lakini nakunywa huu mti ulionifahamisha, naona siponi. Akaambia yeye, kwa sababu wewe yakini yako ilijengwa kwenye huo mti.
Ukafikiria kwamba huo mti waponyesha. Mponyeshaji ni mimi ya Musa, huo mti ni sababu tu. Kwa hiyo kwanza ulikuwa uniombe tena, au nilikwambia mimi siku nyingine ukija ukiumwa na tumbo tumia tena? Nilikwambia? Sijakwambia. Mpaka uruhusiwe. Bwana, kitu fulani ni dawa ya kitu fulani, sawa? Ukiumwa tumia, na ukija ukiumwa tena tumia tena, hapa utapona. Lakini usiwe mjanja ukasema niliambiwa siku moja kitu fulani dawa, basi na leo naumwa ndo hicho hicho, na mwingine anaumwa nampa tena, utakuja ua. Usitoe dawa bila kuruhusiwa na aliyekupa. Haya mambo hayaendi bure bure. Tunaelewana eh? Kwa hiyo utapata firasa. Tukizungumza firasa za masahaba hapa tutamaliza darsa muda wote utaishi, wala hazimalizi. Ni mambo makubwa ambayo yalitokea kwa firasa. Ni vitu vya maajabu kwa kweli. Firasa inatoa mpaka mwangaza kwenye kiza. Ikikiza unatembea wewe, kama firasa Allah amekupa, basi nuru utaiona mbele na kuangazia mpaka uingie nyumbani kwako. Hivi ndivyo ilivyo. Haendi kizani muumini wa kweli, hatembei kizani hata siku moja. Ndivyo alivyokuwa wanatembea masahaba radhiallahu anhu. Kwa hiyo atakiwa atie nia kabisa, mimi nalala lakini nia yangu ni ya mke usiku ni swali. Na leo alhamdulillah tunavyo haya mabomu ya Wachina haya, na ukilitega linakuamsha ili usiku linalia, si ndio? Ehe. Na utaamka tu, huwa halinyamazi mpaka uamke. Mpaka ulizuie basi. Sasa ukiona utakuwa mvivu usiweke karibu, weka mbali kidogo ili upate kunyanyuka kwenda kuizima, maana itakukera. Sasa ukinyanyuka kwenda ukizima, halafu utaanza kujishauri, sijui nikatie udhu, acha kwanza nikakae kidogo, au sio eh? Fata taratibu. Asema Rasulullah sallama, idha stayqadha ahadukum, atakapoamka mmoja wenu, falyajlis, akae kwanza, atulie. Thumma yaqul, kisha aseme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.